Chama cha mpira wa miguu visiwani Zanzibar ZFA kimekanusha kuondolewa katika wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kufuatia mgogoro wake uliodumu kwa muda mrefu katika mahakama kuu ya Zanzibar kinyume na kanuni za mpira wa miguu kote duniani. Mkurugenzi wa ufundi wa kamati ya mpito ya ZFA Masud Etai amedai kuwa mpaka sasa chama hicho hakijapata barua ya kutoka CAF ya kusitisha wanachama wake, badala yake wameandikiwa barua ya kumaliza mgogoro wao nje ya mahakama.
Ukweli uliokuwepo ni kwamba ni kweli kwamba shirikisho la soka la mpira miguu la Afrika CAF lilitumia barua ZFA kutujulisha kwamba wanatutaka tuziondoe kesi zilizokuwa mahakamani na watu warudi katika mpira, tuondoe kesi mahakamani, watu wacheze mpira, na hilo tumeshalifanya, kesi zimeshaondoka. Kwa hivyo hiyo hofu ambayo ilikuwepo kipindi hicho naona hivi sasa hivi haipo, na ndio maana ukaona kwamba ligi zetu zinachezwa na tayari tumeshamtaka katibu wetu wa ZFA awatumie barua CAF kuwaeleza kwamba kesi za mahakamani zimeisha kama tulivyoagizwa na CAF, tumeziondoa, na hivi sasa hivi ndio tumo katika utulivu wa hali hiyo ambayo ipo hivi sasa. CAF hawajatuletea barua kutuondoa, lakini CAF atuletea barua ya kututaka tuziondoe kesi mahakamani, na kama hatukuziondoa kesi mahakamani basi wao ndio watatuondoa katika wanachama wa shirikisho la soka la Afrika. Kwa mujibu wa katiba za mpira za CAF, za FIFA, hazipendelei kwamba kesi za mpira au masuala ya mpira kupelekwa mahakamani. Yaani hicho ndo kitu ambacho kipo ndani ya katiba, na wao ndo wakatuambia kwamba turudi tuangalie katiba na tuzisome hizo katiba kwamba hatutakiwi tupeleke kesi mahakamani, na ndio hilo barua ambayo wametuletea sisi.